Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi as-salikina rushda. Amma ba'd, mara nyingi watu hutukulia ubakhili ni kule kutotoa pesa, na ubakhili ikiwa hono ni mmoja, lakini kuna na ubakhili alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni ule ubakhili wa kutomswalia Mtume. Katika hadithi mbili ambazo ndizo tutazitaja kwenye ushahidi wetu, hadithi ya kwanza alituambia, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni ule ambaye nitataika mimi Mtume asiweze mtu kunena Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi, kwa sababu ni ina lake ni tukufu sana, ni lazima likitaika liswaliwe. Hadithi ya pili ni ile ya Jibril wakati alipomdhihirikia Mtume kwenye msikiti wake Madina katika mwezi wa Ramadhani, Mtume akasikiwa akinena amin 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 mara tatu. Likastajabisha masahaba, ilikuwa hawamwati Mtume, kila wakisikia kitu kipia wakimuuliza, wakamwambia Rasulullah, tumekusikia leo ulipopanda kwenye mimbar umeita amin mara tatu, basi tutapenda kufahamu amin zile. Mtume akamwambia Jibrili alikuwa amenidhihirikia na ameniambia mambo matatu. Mambo matatu yenyewe mawili hayako kwenye mada yetu hii, ni ya swala ya Mtume. Sisi tushike hili moya tu la mada yetu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Jibrili alimwambia Mtume wakati akipanda mimbar, Mtume, bauda man dhukirta indahu falam yusalli alaik, uko mbali au pia nawe mbali, mwana kuwa mbali mtu ambaye wewe Muhammad utataika asikuswalie. Sasa kumbuka hadithi hii ni maneno haya yalikuwa yakinenwa Jibrili, Mtume akayanena, Jibrili akawa apokea amin yula mimbar ya msikiti wa Madina, ndani ya msikiti, kwamba Jibrili amwambia Mtume uko mbali tena mwana kuwa mbali yeye mtu ambaye wewe Muhammad utatajika jina lako asikuswalie. Sasa ni kuonesha umuhimu wa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuendelea haya kwa mnasaba wa mwezi huu wa mfungo sita, kwa sababu ni mwezi ataka aswaliwe sana Mtume, na sababu kila kitu kina munasaba, kina wakati wake. Ramadhani watu huisoma sana Qur'ani, haina maana kwamba hawaisomi katika nyezi nyingine, lakini Ramadhani ndio mwezi ulioteremka Qur'ani, kwa hivyo ikisomwa sana ni mahali pake. Kadhalika Ramadhani watu wana mazoea ya kwenda sana umra, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia al-umratu fi Ramadhan ta'dilu al-hajj ma'i, mwenye kufanya umra katika mwezi wa Ramadhani huwa ni kama alohiji na mimi. Sasa utaona kwa sababu ya mwezi huu wa mazazi yake alayhi salatu wassalam, ndio tukaeta haya ya kutaka kuwasukuma watu na kuwatanabahisha, na sisi wenyewe tukawa tuna hamu tuyafanye juu la swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mwezi wake. Lakini ikiwa ni Mtume tunaye siku zote sisi, sababu Qur'ani atuambia wa'lamu anna fikum rasulullah, munaye Mtume. Lakini kwa mnasaba wa mwezi huu ndio ulama wakatuwekea zikao mbalimbali, majalisi ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumswalie. Na swala ya Mtume kuna sigha, alfadhi mbalimbali.
Lakini bila shaka ikiwa Mtume ametufundisha namna ya kumswalia yeye, basi lafdhi yake Mtume na sigha yake ni muhimu kuliko sigha nyingine yoyote. Mtume ametuambia, mkiniswalia mimi waswalieni na ali zangu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndio sura alikuwa akiita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kutia lafdhu ya sayyidina, ukinena Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, haiharibu wala swala haikatiki, lakini itakuwa hukuweta ile lafdhi aliyoita Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume ametufundisha Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, na namna hii ndiyo sura ilokuya. Ama ile hadithi inenwayo kwamba tusimswalie Mtume salatul batra, sala kidiku, ile hadithi kwa hakika ahlul ilmi wanena ni dhaifu, lakini tutapata nguvu kwamba tukimswalia Mtume tuwaswalie na ali zake kwa namna alikuwa akitufundisha yeye alayhi salatu wassalam. Kwa sababu hiyo tukithirisheni katika mwezi huu wa mazazi yake Mtume alayhi salatu wassalam kumswalia na kumpishia salamu, kwa sababu faida ya swala za Mtume na salamu ni nyingi sana. Huondosha hamu, huondosha makero, hukidhi deni, huondoa magonjwa. Latosha tu kwamba Mtume ametuambia mwenye kuniswalia mara moja Mwenyezi Mungu humswalia mara 10. Sasa ikiwa sisi tutamrahamu Mtume turahemewe mara 10, yatosha kwamba ni fadhila ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Bali hadithi isikome hapo, ukiswali mara 10 ukimswalia Mtume basi mara 100. Baada ya mara 100 ukizidisha, wewe na yeye bega kwa bega peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu azifanye ndimi zetu laini kwa siku zote, lakini kwa mwezi kama hunu yataka tukithirisheni sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni katika wale ambao twasikiza mema tukayafuata, na hakuna mema zaidi ya swala Mtume alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi